Ni haya. Tumetoka katika mechi hizo za kufuzu kombe la dunia, moja kwa moja tuende katika turejee tena hapa nchini, hapo shule ya wavulana ya Chebuyusi kutoka Navakholo walijikatia tiketi ya kucheza michuano ya kaunti ya Kakamega baada ya kuandikisha ushindi wa bao 1-0 na kuibuka washindi wa kaunti ndogo ya Navakholo. Naam, tusikie wadau wanazungumziaje ushindi huo, maanake ni ushindi muhimu sana. Walishinda timu ya Ingotse, Unajua mwenzangu, mwanahabari mwenzangu Steven Mkangai alichezea timu hiyo, huwa anajipiga piga kifua kuhusiana na timu hii ya Ingotse. Sema yeye ndio Ingotse all time top scorer, timu yake katiwa kitanzi. Haya, tusikie shule hii ambayo imefuzu katika raundi nyingine wanasemaje kuhusiana na maandalizi, na huku wakiangazia mechi zijazo, wana yapi ambayo watafanya kuhakikisha kwamba angalau pengine wametia kibindoni taji la soka la shule za upili.
Majina naitwa Cyprian Ahumbi, niko form 3W, nilijoin hii shule 2022 na mahali ball imenifikisha. Nashukuru Mungu, since nijoin hii shule hatujaifika counties, but hii mwaka tulisema ni mwaka yetu na hatuwezi achilia, tunaaim kwenda hadi nationals.
Kwa majina ni Kisambo Regan Simiyu. Ukiangalia since ni join hii shule, football hii shule haijaienda mahali, but nashukuru Mungu time nimekuwa captain wametuletea coach mzuri, Coach Jeremy, ambaye ametusaidia kwa skills mingi, ametusaidia shule inaenda counties, na nikiendelea kwamba hii vile tumequalify kwenda counties, ndasema kwanza kwamba hii ni mwaka yetu na hatuwezi achilia. Kimimi ndasema Kakamega High kwanza, ndaanza nao, tulicheza nao friendly tukawachapa 2-1, na ukiangalia kwa hiyo friendly mostly maplayers wetu wengi walikuwa na injuries, walikuwa na majeraha. Sasa hii mwaka nataka kuwaambia kwamba hawezi faulu, hawezi faulu juu tumejipanga vyema na tumeangalia mbele kuhusu hii michuano ya shule. Na kwanza mwanzo kwanza ndaanza kuwaambia kwamba wakuwa wamejipanga vyema. Ya pili ni shule ya Musingu, tuambiwe kwamba ni Musingu. Kwanza hao tumewasikia ni shule kubwa imesikika sana kuhusu football, na mwaka hii mwaka ni yetu, hawezi faulu, lazima tu tushinde na tuendelee mbele.
Kwa majina naitwa Mwalimu Waswa Francis Wasamba, mwalimu wa hesabu na sabatia. In this school, actually I'm the overall games master, and we offer very many activities. We have rugby, which also qualifies going for the county, being coached by Mr. Wavraka. We have handball, we have volleyball, we have rackets, table tennis, lawn tennis, badminton, we have handball, we have basketball, athletics, and all other activities that schools offer, we also offer in this school. Our beloved principal of this school is our chief principal, Mr. Sorotieno, who has been here for the last about 5 years, and for this time he has been around. He has shown a lot of love for this soccer team. He has been able to bring it up slowly by slowly, and I'm imagining this year the team has fully matured and it's going to be a threat to other teams in the county and even the region as a whole.
My name is Otieno Sore, the principal of Chebuyusi High School. I came here in 2019. I have a very good soccer team, and the team has been improved so much by Mr. Busuku, who is the coach, assisted by Jeremiah. Otherwise, for the first time since I came, the school has clinched the sub-county soccer trophy. The school also clinched the rugby sevens aside, rugby 15s aside, hockey, and even basketball. Because the school clinched the football trophy at the sub-county level, the community is more than happy. Because since 2019, we have always been knocked out at the zonal level. So they are very happy about it. Yeah, and even the board is happy. This time, we are roaring to go to the county in football, and we shall put a mark.